Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin, Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la kwanza ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa tawfik na uhai kuwa na nyinyi tena, na kumwombea Mungu shekhe letu, Mwenyezi Mungu ampe afya. Nuru kama hizi zikiwa ni kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zizidi kudumu mahali pa giza, tuzidi kupata baraka zao. Mwenyezi Mungu ampe afya ile darasa insha Allah aendeleze, na sisi kufuata amri zake na kwa tawfiki na baraka zake insha Allah Mwenyezi Mungu atupe uwezo na sisi tufike insha Allah Ta'ala. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani na tuelezwa tafsiri zake, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni uswa hasana, kwamba ni example mzuri ya daraja mwisho, na amewalea masahaba zake, na kila ukimsoma ukiangalia namna walivyokuwa wakizifuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maajabu. Qur'ani ikiamrisha subra, utaona kwamba wao ni mbele kabisa. Qur'ani ikiamrisha takwa, ndio utaona ndio mpaka wao vile Sheikh alisema wako hai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe aseme kwamba hawa ni watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, na wao waambiwe, huweni wewe usoma ile Qur'ani, waambiwe radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kwenye awakhir surat Al Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa almuhajirun aliwasifu kwa sifa, anasema fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru, walioyawata yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uache nyumba zako, uache biashara zako, uache rafiki zako, uache ahli yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falladhina hajaru, wengine walitolewa, ukhriju min diyarihim, walitolewa wengine wakaambiwa muache mali yenu na kila kitu chenu, nyinyi si Waarabu. Wakawacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na dini yake. Wa ukhriju min diyarihim wa udhu, waliudhiwa sana siku hivi hivi. Sidina Bilal akiwekwa jabali juu ya mgongo wake, jioni atiwe kamba, watoto wapatiwe kama mbwa kumzungusha, na jua hilo lote. Wewe uangalie leo Saudi Arabia, uangalie jua ambalo liko la daraja mwisho, na halafu ufunguliwe nguo zote na uwe watandikwa tena. Waudhu, kwa sababu gani? Mola anasema fi sabili, kwenye njia yangu, kutafuta radhi zangu. Wakatalu, wakapigana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si tu wamepiga, wakutilu, wengine wakauawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ameridhikia masahaba kama hawa, na lazima tupate darsa, mafunzo kwenye maisha yao. Tulisema janna, pepo, masahaba tulieleza wiki iliyopita, si tu hawa waliotangulia watu makumi hawa peke yao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwa hadithi yake, lakini wako wengine. Sayyidina Bilal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Isra na kwenda Mi'raj alimwambia, nimesikia nyayo zako peponi, kuna jambo gani ambalo walifanya tujue? Akamwambia, mimi kila wakati nahakikisha kwamba nina udhu wangu na kila nikichukua udhu nasali rakaa mbili. Ala Yasir, tumezungumzia sabran ala Yasir.
Akilala kwamba amesafisha moyo wake kabisa. Walikuwa ni mifano kwenye sala. Tulizungumzia Sayyidina Uthman, unaambiwa kwenye rakaa moja yake peke yake akimaliza Qur'ani mzima kwenye sala ya sunna. Akaulizwa mmoja kwenye rafiki zake, ni vipi ilikuwa naiogopa hiyo rakaa ya pili? Akamwambia hii ilikuwa ni witri yangu, maanake nimekuona nimesema umemaliza Qur'ani yote kwa rakaa moja, ukiinuka tena rakaa ya pili itakuwaje? Labda hiyo ni witri yangu. Sasa nataka na sisi tukimazingatio tujiangalie na tuangalie. Ukimwona anamaliza Qur'ani mzima, basi kuna wale walikuwa wakifuata nyayo zao, kama Imamu Shafi'i anahakikisha Ramadhani anasoma Qur'ani mzima usiku na nyingine asubuhi. Akimaliza Ramadhani mara 60 amezimaliza Qur'ani. Ndio tumeambiwa tukitaka kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake kidunia, tumwangalie yule yuko chini yetu, tutamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa huna macho, ukiwa una miwani ya kusumbua, unaona macho yanisumbua, kuna mwenzako hana macho. Ukiwa una baskili, watembea na baskili, kuna mwenzako hana miguu kabisa. Ukiwa wewe unaona mgonjwa, kuna mwingine yuko kwenye ICU hata hajui ni mgonjwa, yuko hai ama amekufa. Kama wewe uko kwenye ICU, basi kuna mwingine yuko mochari. Kama wewe uko mochari, kuna mwingine yuko kwenye kaburi, adhabu qabr, hana hata ile chance wala fursa ya kuleta tauba. Sasa na lakini mambo ya akhira usimwangalie yule chini yako, mwangalie yule juu yako, ndio utafanya mema mazuri. Ukisema alhamdulillah, mimi nasoma Qur'ani, mimi nasoma Qur'ani yangu hata kama ni peji moja. La, mwangalie Sayyidina Uthman, mwangalie Imamu na Shafi'i. Si kama yule jamaa alioingia msikitini salatu dhuhur akasali rakaa moja tu, Allahu akbar, akaisali rakaa yake moja, akatoa salamu, huyo yoenda. Akiuliza mbona kunani tena dhuhuri imefukuzwa? Akasema wewe kama wataka kumpatia mtu dawa, nenda kwenye vibaraza waangalie wale ambao hawaji kabisa. Mimi nimekuja, nimeanza polepole, nitaiongeza mpaka nitaifikisha. Hawaangalie hawa ambao wanaswali miaka 50. Kuna moja watu hivi karibu tu, mmoja mwanachuoni alisema mimi miaka 60 sijaadhiniwa nte, wacha kwamba nimekosa salatul jamaa, adhana hata moja. Anasema moja kwenye wanazuoni alisema adhana ni kukumbusha watu walioghafilika. Mimi sitaki nikumbushwe, nafaa mimi wakati wa sala tayari naujua niwe msikitini. Hayya ala sala ni kama kuitwa wewe, haya njoo basi, time imefika ya swala, time imefika ya kuja mahali pema. Sema mimi sitaki kukumbushwa, adhana ni ya watu walioghafilika. Ama kwa upande wa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumewaona masahaba kama hawa walikuwa ni mifano. Sayyidina Uthman alifanya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ameridhika na yeye, akasema afanye afanyalo Uthman, Mwenyezi Mungu ameridhika na yeye. Aliyotoa kwenye Ghazwat Tabuk, aliyofanya kwenye kuchimba kisima cha alikinunua Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, aliyoyafanya kutoa mali yake ya kiajabu, utajiri sampuli hiyo, wawe ni mifano kwetu. Leo ukiona tabu kutoa, kumbuka kuna hawa walitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameijua hii kima ya dunia, wameijua wakawa hawana hamu nayo. Likija jambo wakiambiwa kwamba utajenga pepo yako, ununue pepo, wanakimbilia kabisa kutangulia, na wakabashiriwa pepo kwa ajili ya kazi walioifanya na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile walibahatika kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, raha na neema kubwa waliopata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na wao saa zote, wakimtamani wako pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja alisema, mimi ya Rasulullah nasikitika sana kila nikikutamani nakimbia nije, lakini naona tukiondoka tukiaga hii dunia, wewe daraja yako itakuwa kubwa sana, mimi sitoweza kukuona, ndio nasikitika nalia kila nikikumbuka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia sisi hope. Na kuna hadithi nyingine pia ambao iliwafurahisha masahaba, yafaa itufurahishe na sisi Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yuti' llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Mimi na wewe hadithi kama hii yatupa hope kwamba na mimi pia nikienda mbio nitakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam milele peponi. Tutakuwa na kina Sayyid Shuhada, kina Sayyidina Hamza, kina Sayyidina Ali na wengine tutakuwa nao tukifanya kazi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara alikuwa yutoa khutba yake, Arabi mmoja akaja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa, hichi kiyama ambacho unakisema kiyama ni hivi na hivi ni lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umekiandalia kitu gani wewe? Akamwambia, mimi sikufanya mengi wala haya, lakini mimi nampenda Mola subhanahu wa ta'ala na nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia, almar'u ma'a man ahab, mtu anafufuliwa na anakuwa huko pamoja na ambaye ampenda. Tuangalie kwenye moyo wako wampenda nani sana, ndio utakuwa na yeye. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku kama hiyo walisema hakuna jambo lilitufurahisha sana kama kuambiwa kwamba tutakuwa na yule ambao tunampenda, na walikuwa wakimtanguliza Mtume mapenzi ya daraja mwisho. Tulisoma Sayyidina Talha akijiweka siku ya Uhud, huku mishale yaja upande zote, ajiweke yeye atobolewe karibu mara 80. Sayyidina Abubakar aingie kwenye gharu Thawr, aingie aumwe yeye, yuko tayari aumwe yeye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asalimika. Sayyidina Ali yupo tayari auawe yeye, walipopanga kwamba wamuue Mtume ama wamfunge ama wamtoe, alikuwa amekubali kulala kile kitanda. Angalia mapenzi daraja ya mwisho, walikuwa wana mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sera ya leo tutamzungumzia sahaba ambaye ametajwa kwenye ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna. Tunazungumzia hawa, wa Ali fil janna wa Talha fil janna wa Zubair, tulizungumzia Az-Zubair ibn Awwam fil janna radiyallahu anhum wa ardahum, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna wa Sa'd fil janna, Sa'd ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Hawa insha Allah tukipata nafasi na fursa na tawfik tutaendelea nao insha Allah taala. Sa'd ibn Abi Waqqas alizaliwa mji wa Maka na jina lake ama nasabu yake ya kutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye babu yake Ibn Kilab ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib, babu yake wa nne wa tano, na alikuwa ni kwenye kabila ya mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na relation, alikuwa na relation na mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni alikuwa ni kama mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa baba, na kwa upande wa mama alikuwa na relation na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulivyosema kwamba yeye ni minal mubashirina bil janna, wale 10 waliofaulu kwamba, lakini walipoambiwa kwamba wao wamepata pepo walipumzika. Hawakupumzika kwa chakazi, kama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulikusamehe madhambi yako yaliyopita na yatakayokuja. Na akiulizwa na Sayyidatuna Aisha, ya Rasulullah, mbona unasimama kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka miguu yako ya kufure? Akasema, fala akunu abdan shakura, nisiwe mja ambaye anamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hawa Sayyidina Umar tulisema kwenye kumweleza, akasema siku ya Kiyama ikawa imenadiwa kwamba watu wote waingie peponi, mmoja peke yake ndio motoni. Alisema mimi nitajiona kwamba ni mimi kwa kuogopa. Sayyidina Abu Bakar alisema mpaka mguu wangu nikauingiza peponi bado nitakuwa na hofu. Na hapa certificate walipata, lakini hawakupumzika. Na mu'min hapumziki kwenye kufanya khairi mpaka apate ile pepo. Kufaulu kwa kweli Ni kwamba wewe umefahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Mali mengi, watoto wengi, na yote si kufaulu. Kufaulu kwa kweli, innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Kwenye sura al-Buruj Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutiwa peponi, Mwenyezi Mungu kutia pepo, upeleke peponi, upate radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndipo kufaulu. Saad ibn Abi Waqqas alizaliwa mji wa Maka miaka 23 kabla al-Hijra, kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura Maka kwenda Madina. Alizaliwa na yeye anasema mimi nimesilimu ilhali nikiwa miaka 19. Barobaro kabisa. Na ukiangalia sera kabisa, waliobadilisha tarehe kabisa ni mabarobaro. Wazee waliosaidia walifanya kazi, lakini ukiwasoma wote walikuwa waliofanya kazi waliomsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hawa, na yeye ni as-sabiqina al-awwalina ila al-islam, wale wa mbele kabisa walioipata da'wa ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kwenye wale watano wenye kubashirina bil janna ambayo wako kwenye kitabu ama kwenye amali za Sayyidina Abu Bakr, yeye akawa mmoja wao. Semekana kwamba yeye ni watatu ama ni wa saba, wengine wanasema ni wanane kwenye kuingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ya kusikitika, waliudhiwa, walisumbuliwa wakiingia kwenye dini. Si kama mimi na wewe tulizaliwa automatically, hakuna mwenye kusumbua kwa ajili ya wewe Muislamu. Lakini angalia, yeye alikuwa akimpenda mamake sana, alikuwa na ilaka, anasema mimi kuntu rajulan barran bi ummi, nilikuwa kijana ambao ni mtiifu na kumpenda sana mamangu. Falamma aslamtu, niliposilimu tu, qalat ya Sa'd, ma hadha ad-din alladhi ahdath, mbona ni dini gani hii ambayo umeileta wewe, kuacha dini za babu zako na babako na wengine zote, dini gani tena mpya umetuletea sisi? Akamwambia, utaiacha hii dini ama si anamjua kwamba anampenda sana, ama mimi nitawacha chakula, nitawacha kinywaji, nitakaa kwenye jua, niwache nywele zangu bila kuzichana, na watu wakuone kwamba wewe umemtenda mamako. Sasa shida hapa mamake na hapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kawa anampenda mamake, kumuona mamake kwamba yuko kwenye shida hizo, hali njaa, lakini walionja ladha ya iman, walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kweli walikuwa hawako tena tayari kurejea kwenye ukafiri tena. Ndio akamwambia mamake, mimi nakuhusia kwamba wewe uendelee kula na unywe, mimi ninakuambia ukawa na roho 1000, maana nyingine asema 100, ikutoke moja baada ya moja, mimi sitorejea kwenye ukafiri tena. Ikutoke moja baada ya moja, ufe ufe tena ufe mpaka zimalizike zote, mimi lakini sitorejea nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye rahma ya dini yetu ambayo yaamrisha mema siku zote, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratu Luqman, baadhi ya kwamba kusema tumewahusia nyinyi kuwatendea wema wazazi wenu, akasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wakiwa wanakulingania, wanaenda mbio, wanafanya zote, ala an tushrika bi, unishirikisha mimi kwenda kurejea kwenye dini za babu zako, fala tuti'huma, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii mwanadamu kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako kwenye kuamrisha mabaya. Ni mafunzo kwake yeye na sisi. Hata mzazi wako akiwa anakuamrisha mabaya ukubaliwe kumfuata, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, uwe na wao kwa wema, uwatendee wema, ukumbuke ihsani ya mzazi, hata kama si Muislamu, mtendee mema, apende hiyo dini yenu. Wattabi' sabila man anaba ilayya, ufuate njia ya wale waliorejea kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ilayya marji'ukum, nyote makafiri, Waislamu na wengine waliotubia na walioacha, wote watarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa unabbiukum, niwakhuburu, niwaambie bima kuntum ta'malun, mlikuwa mkifanya. Sasa mwenye kuhukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio alipomwona kwamba hali huyu hatobadilika, siku ya kwanza amekaa njaa, siku ya pili amekaa njaa, nini taabani, na huyu kijana anampinga mamake, wamwona hali yake, lakini mapenzi yake makubwa yalikuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa hayuko tayari kumshirikisha Mola subhanahu wa ta'ala kutoka kwenye dini ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya Allah. Ndio akaendelea mpaka mamake akakubali kula. Baada ya hapo Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu wa ardhah amekuwa baada ya kupata shida, masahaba wakawa wanapata shida Maka, wengine kuuawa, wengine kusumbuliwa, wengine kutolewa kwa nguvu, ni akawa kwenye wale walikuwa wamefanya hijra kuigura Makka, kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuwa ametolewa kuiangalia Makka na vile anaipenda. Ewe Makka, wewe ni kwenye miji ya Mwenyezi Mungu ambao anaipenda sana, na mimi nakupenda sana, laula si watu wako mimi singetoka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratul Hashr aya tuliyosomewa, lilfuqara'i muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Akafanya hijra Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas, akawa ni wale wa kwenda mapema kabisa kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie vile alitanguliza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako tayari kuacha mali yao, wako tayari kuacha watoto wao wengine, wako tayari kuacha majumba yao, kila kitu. Wewe ukijiuliza, uko tayari? Pengine hata usingizi wako huko tayari kuacha. Mola amekuamrisha kusali salatul fajr, hata usingizi wako huko tayari. As-salatu khairun minan nawm, sikio la kulia lisikie kwamba as-salatu khairun minan nawm, la kushoto shetani akwambie nini? An-nawmu khairun min as-salat. Alayka laylun tawil farqud, wewe usiku mrefu lala upumzike. Sala twazijua na nini, hatuko tayari kufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamejitolea mali yao, wamejitolea familia zao na kila kitu chao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuacha kugura kabisa. Akaenda Madina na akawa ni moja kwenye wale maskini sana, kina Sayyidina Bilal, kina Khabbab ibn al-Arat radhiallahu anhum na wengine na wengine, mpaka makafiri wakawa wanakuja kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa na wao, akipata kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa ni maskini, na akipata kidogo anahakikisha hawa maskini awalishe. Ndio makafiri wakawa wakija wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka tukae na wewe tukusikize mambo yako, basi wafukuze hawa maskini, hawa watu kina Bilal na nini na hawa wengine wote wafukuze, ukae na sisi watu wenye heshima, watu wenye mali yao, wenye nasaba zao na nini. Allah subhanahu wa ta'ala akakataa kwamba wafukuze na akae na hawa. Allah subhanahu wa ta'ala alikataa kabisa. Baada ya hapo, Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas rahmatullahi alayhi akawa ni mwindaji mzuri sana, alikuwa ana practice kwa kutupa yale mishale, alikuwa hakuna mwenye kupata, na alikuwa ni sahaba wa kwanza mwenye kutupa mshale kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ghazwat Badr, akahudhuria Ghazwat Badr. Masahaba waliohudhuria wote Ghazwat Badr wakawa ni watukufu kabisa, akawa ni mwenye kuhudhuria Ghazwat Badr, kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Ghazwat Uhud akawa yuko mbele kabisa, wale waliokuwa wana thabat kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, tupa, rmi ya Saad, tupa kabisa mshale, fidaka abi wa ummi, mamangu ndio fidia yako na babangu, tupa. Mpaka waambiwa masahaba wengine wanaambiwa leteni mishale yenu, akimpatia Saad atupe. Na masha Allah alikuwa ana thabat siku kama hiyo, alipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia fidaka abi wa ummi, irmi, tupa. Na alikuwa akitupa akienda moja kwa moja, vile alikuwa expert kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa taufiki ya kutumia maisha yake kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye khilafa ya Sidna Umar alipelekwa Kufa, Iraq. Alipopelekwa pale mwaka 17 Hijria, alikaa pale mpaka 18, ndiye alikuwa responsible kabisa kama governor wa mwaka 19 mpaka wa 20. Amepata nguvu, akajenga msikiti pale. Saidina Umar akapata habari kwa uadilifu wake. Saidina Umar akawa wale aliowapeleka kuwafanya magavana mahali fulani na mahali fulani mahali fulani, akiwatembelea kwa kuwauliza, ama akiwatembelea maraia watu kuwahakikisha vipi huyo hali yake, anafanya mema anayafanya ama kuna mashtaki yoyote. Alikwenda amesikia mashtaki yamekuja kwamba yashtakiwa Saidina Saad ibn Abi Waqqas, akaenda mwenyewe Saidina Umar akaenda akaingia kila msikiti. Mwanzo akamuuliza, walimwambia mwanzo kwenye kusalisha kwake ni taabu sana, yafanya mrefu na nini. Alipokuja kumuuliza, malalamishi yamekuja ni haya kwamba unasalisha sala yako unaifanya ndefu na nini. Akamwambia mimi siwasalishi isipokuwa vile nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye rakaa yangu ya kwanza nairefusha, ya pili naifanya si ndefu sana. Akaendelea kuuliza, akamwambia mimi dhana yangu kwa wewe ni hiyo, lakini watu wanasema wacha niisikize. Akaenda kila msikiti, kila msikiti kuingia kuuliza hali yake, watu wakawa wanamzungumzia mazuri yake ambayo anayafanya. Ama moja ambaye akiitwa jina lake Usama bin Qatada akasema, ukiwa umeniuliza kuhusu huyu Saad, akasema fa inna Saad kana la yusiru bisariya, jeshi likienda yeye huwa anakaa nyuma hafuati, na yeye alikuwa ni qaidul jeshi, akitangulia mbele kabisa, lakini huyu ameamua ataka kumsingizia tu mabaya. Mara nyingine utapata watu ufanye mangapi wewe hutopata salama duniani. Ni ada ya wanadamu, ukafanya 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 mpaka juzi hivi karibu kwa tuwatoa sera ya moja kwenye wanazuoni, alikuwa ni mcha Mungu akifanya yote. Mmoja akasema, wewe si mwanachuoni, wewe ni mwanachuoni. Alisema ni kweli, alisema hayo eh? Akamwambia basi chukua hizi zawadi umpatie maskini, mimi za akhira ambayo watu mtu hampi mpaka mamake wala babake, yeye amenipa za akhira, chukua hizi za dunia maskini mpatie. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, mamako akukimbie kwenye shida zote, lakini mtu aanze kukusengenya akufanye namima na mengine na mengine, hata ukafanya vipi huku dunia, lazima utakuwa utamunawe maadui. Sasa huyu ameamua ataka tu kumsingizia, akasema la kwanza, jeshi likitoka yeye Saad bin Abi Waqqas akubali kulifuata, akaa nyuma awapeleka tu watu. Wala yuksimu bisawiya, na akigawa Upande mmoja. Akasikitika, wewe ukiambiwa kwamba wewe ni mrongo, wewe ni mwizi, wewe wafanya hichi, wafanya kile, ukiwa huna hii sifa kama hizo utashtuka kabisa. Tena uripotiwe kwa bosi wako, Sayyidina Umar alikuwa ni mkubwa wao, uripotiwe kwamba mimi haki watu wakienda mimi siendi, mimi nikigawa sifanyi haki, mimi nikihukumu sitoe hukumu ya uadilifu. Ameshtuka sana. Faqala Sa'd, na yeye alipokuwa amebahatika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea dua, ewe Mola mfanye Saad mustajabu da'wa. Aliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, huyu Saad mfanye dua yake akiomba iwe inajibiwa mara moja. Akawa akasema, ama wallahi la ad'uwanna bi thalatha, nitamwapiza huyu, nitaomba dua tatu mimi. Allahumma in kana abduka hadha kadhiban, ya Allah, akiwa huyu mja wako huyu alionisingizia haya, kama ni kweli hichi kiapizo hakimpati, lakini kama ameyasema ni mrongo, ataka kuniharibia tu ardhi yangu na jina langu, basi akasema akiwa yuwafanya kutaka kuonyesha tu watu summa ama riaa, ataka watu wamwone kwamba mbele ya mkubwa wake kwamba yamsemea haya na haya na haya, akiwa yafanya mfanye mambo haya matatu ya Allah. Faatil umra, mpe umri mrefu. Wa atil faqra, ya Allah, ufukara wake ufanye wa daraja mwisho. Waabudhu bilfitan, na wakati wa fitna ama machafu awe yuko na hapo mahali kama hapo kufanya kama hayo. Akaendelea moja kwenye watu walioyasikia hayo akasema, mimi nilikutana na mzee kama huyu, akawa ni mtu mzima kabisa, mpaka ngozi zake zinini za kunjika kunjika, akawa ni mzee yuatembea na kifimbo hivi, kila apitao yuamuomba. La kwanza, ewe Mola mfanye umri wake mrefu. Ya pili, awe fukara, kila apitaye amuomba. La tatu, kila akimwona mwanamke ama nini anaanza kumdaramdara hivi na kupeleka mkono kwenye fita. Ndipo aliambiwa alipoonekana akasema, shaykhun kabirun maftunun asabatni da'watu Sa'd, ni mtu mzima mimi nilipata hizo fitna hizo na kile kiapizo cha Saad ibn Abi Waqqas kilinipata mimi. Alikuwa mustajabu da'wa, ilimpata na Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas rahmatullahi alayhi. Sayyidina Ali kutoa kwenye masahaba waliotoa visa zake vizuri, akasema kwenye sahaba aliyobahatika Sayyidina Ali ibn Abi Talib anasema kwamba ma sami'tu, sikumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba fidaka abi wa ummi kwa mtu yoyote isipokuwa kwa Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas. Fidaka abi wa ummi, irmi ya Sa'd. Sayyidatuna Aisha rahmatullahi alayhi alisema mara tulikuwa nyumbani, Mtume alikuwa hana raha, yuasikia sikia mambo, mara akasema Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas alipita hapo akaona hali ni hiyo, akajitolea kuilinda nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaa lahu, akamwombea Mungu subhanahu wa ta'ala. Pia una dua za Mwenyezi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, uombewe uwe mustajabu da'wa, uombewe uwe kwamba umeambiwa min almubashirina bil janna. Na alieleza Sayyidina Jabir rahmatullahi alayhi, Jabir ibn Abdullah alisema aqbala Sa'd, alikuja Sayyidina Sa'd mara hivi, alikuja masahaba wameketi hivi, Sayyidina Sa'd akaja na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hapo.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifakhiri na kumpenda. Tulisema ana relationship na mamake kwamba ni kama mjombake, kumsifu akasema hadha khali, huyu ni mjombangu, na nyinyi munionyeshe mjomba zenu. Huyu mimi ndiye mjombangu huyu, nionyesheni na nyinyi mjomba zenu. Ndio akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas rahmatullahi alayhi, na alifanya kazi kama masahaba wengine waliotangulia kwa mali yao, kwa nguvu zao, kwa kila kitu chao. Kwa nini? Tulisema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walipata, walifaulu duniani na akhira. Kiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ni raha kiasi gani kwamba wewe ukisoma Qur'ani wajisoma wewe kwamba wewe umesifiwa na hakuna zaidi ya hapo kama Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe leo tu ukafungua TV, president ya kuzungumzia vizuri fulani fulani yule ni hivi na hivi, na utasikia raha. Hata kama ni newspaper. Kuna mtu tulikutana na yeye akasema, ilikuwa ripoti fulani imeandikwa kuhusu mimi kabla miaka 30, nimeificha ile newspaper ninayo mpaka leo. Na wale wasome kwenye Qur'ani, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah, liwajhi llah. Ndio muhimu al-ikhlas, unachokifanya ufanye kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu mwenzako hata ukatafuta yeye mwenyewe ndio moja akawa ametoka safari mbali kuja kumtembelea mmoja kwenye makini, akaenda akaambiwa yuko ndani, umngojee kidogo, yuko kwenye chumba chake cha kuabudu. Akienda pale akamwona yuko kwenye sujudu, anairefusha ile sujudu, anairefusha. Alipo ameanza kuzungumza na moyo wake, akasema mimi natoka huko ninakotoka kuja kumwomba huyu mwanadamu, kumbe yeye yuamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao mimi pia nafaa kumwomba. Yuamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye mimi pia nafaa kumwomba mambo yetu. Vile masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka shida yoyote wakimkimbilia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naambiwa shairi anasema, la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Usimuulize mwanadamu haja zako iwe za dunia na akhira. Ni asbab lazima, mara nyingine lazima uende, lakini kabla ya hapo uwe kama masahaba manzo wanamtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasali rakaa zao mbili, ya Allah nisaidishie naenda kwa fulani, ya Allah nisaidishie mambo yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio msahilishie yale mambo yake. Lakini kama sisi manzo tupitie zile asbabu, twazipitia sawa na ni sawa kufanya kupitia zile asbabu, lakini mwisho kabisa sema basi tumejaribu yote, sasa tumsomee Qur'ani basi, ama tumwombee Mungu basi. Sawa, asbabu lazima. Kama ni mgonjwa lazima uende kwa dokta, kama ni mgonjwa lazima utumie dawa, kama ni mgonjwa lazima ufanye yote, lakini na Mola Subhanahu wa Ta'ala mtangulize pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaleta yale maradhi kuyaondoa kwake si chochote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjab Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdab. Mwanadamu kila ukimuomba leo, ukimuomba kesho, ukimuomba kesho kutwa, anaanza kukasirika kabisa, hata kuchukia. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda, anafurahi. Ndio masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Mwenyezi Mungu yuko mbali sana tupige makelele sana, ama yuko karibu yatusikia? Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Si kwamba haifai kuomba dua Sauti Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinua, waambiwa mpaka makalio yake kuonekana kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu lakini kila ukienda, kila ukimhitaji, ndio atazidi kukuvuta. Walikuwa mabwana wawili wakipendana sana lillah, ni marafiki kabisa. Mara ghafla moja akatajirika, akamwambia mwenzake, shida zote tulizipita pamoja, mali yako nitakupa na nini. Akamwambia, mimi sina haja mali yako, nikiwa na shida tu wewe unisaidie mara moja moja. Akamwambia sawa. Akaanza akamwambia, mimi nina shida nyumbani, huhitaji mitanga kiasi fulani, mara mvua mara nini, na hapa mbele yako ya nyumba yako kuna kifusi cha mchanga hivi, nipe ruhusa nikichukue, sitaki mali, sitaki chochote. Akaanza akamwambia, chukua tu. Akichota polepole, akichota, ikifika siku akaambia, bana tosha hapa sasa, wanichimbia shimo, nitaanguka mimi. Kaambia mchanga, hata mchanga mwanadamu anafika wakati huwa amekuchoka. Ayuha ahbabu fillah, masahaba ukisoma tarehe yao ni mzuri na yatubadilisha yetu sisi ni kujifananisha na akhlaqi nzuri, akhlaqi zao za ajabu. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, hata hatuwezi kuwa kama wao, lakini tuangalie vile wakirehemiana na sisi turehemiana, vile wakizungumza ukweli na sisi twaweza, vile wakitoa na sisi twaweza. Leo amekufa ni miaka 1400 na leo tuwakumbuka, tumekaa hapa wote msikitini tuwamkumbuka kwa kazi aliyoifanya. Walikuwa masahaba tulisema 124,000 Mtume sallallahu alaihi wasallam akiaga dunia 120,000 na mbona wengine hawakumbuki? Tuwaombea dua, lakini kuna wengine hao 100,000 na hawa waliofanya kazi na kazi ikaonekana, waqul i'malu, fanye. Ndio sisi umri wetu kidogo ni kupatiliza na kufanya kazi kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala walivyofanya wao. Ukiwa umeona matatizo, basi umweke Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe uswa hasana, masahaba wawe ni viigizo vyema, uangalie. Leo tulisema na tuendelea kusema, tulipokuwa tumeitupa dini yetu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipokuwa tumezitupa, ndizo shida zote za tufuata. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja walikutana na jeshi kubwa, wakaangalia wakasema, kuna sunna gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeiacha? Kushinda kwetu ni tuhakikishe sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, in tansurullaha yansurukum. Wakawa wakasema sunna ya mswaki peke yake, wakaonekana na wakafanya, wakapiga mswaki na kawa wameshinda. Na sisi inshallah tuendelee hivyo inshallah, kama tuko deni endelee inshallah. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas ni kwenye masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale 10 waliobahatika kubashiriwa pepo baada ya kufanya kazi yote ya subra. Angalia mfano mkubwa kwenye upande wa subra yake. Tulisema kwamba ameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mustajabu da'wa, akiomba dua kwamba ijibiwe. Alipokuwa ni mtu mzima mzee, karibu miaka 70 na masahaba na wengine wakawa wanakuja kuwaambia tuombee na sisi dua, akiwaombea watu wakipata, akiwaombea. Ndio kijana mmoja alikuja akamwambia, wewe umekuwa mtu mzima na sasa umepoteza macho yako, huoni. Kwa nini usimuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ni mustajabu da'wa, akurejeshe macho yako upate kuona sasa hivi? Akamwambia, mimi nimeridhikia na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Macho yangu mimi afadhali nitasubiri nipate pepo. Angalia mfano wa subra, macho yake yuko tayari asione, bora apate radhi ya Mwenyezi Mungu. Maadamu Mwenyezi Mungu ameniandikia niwe hivi, basi mimi nitasubiri. Hasa hakusema kwamba mimi nimepata certificate, mimi peponi naenda. Akasema la, nipate kusubiri nipate pepo. Inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Akafanya subra, akawa mtu mzima, akarejea Madina, akaishi mpaka miaka 70, na akapita akawa kwenye zile vita zilizotokea za wale kwenda kwenye Sayyidina Ali na Sayyidina Aisha, tulisema Sayyidina Zubair bin Awam na Sayyidina Talha waliokuwa upande wa Sayyidina Aisha waliokufa. Sayyidina Saad ibn Abi Waqas amejikalia kando tu, hakufuata upande hunu wala upande hunu, akafa na amezikwa Madina. Mwenyezi Mungu amrehemu, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwenye mifano ya subra, na sisi tukipatikana na misukosuko duniani tuwe na subra kama za masahaba kama hawa. Kwenye uchamungu tuwe kama wao, kwenye kutoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujaze kwenye nyoyo zetu mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatoe mapenzi ya dunia. Moyo wetu umejaa uchafu wa dunia na mapenzi ya dunia. Ndio ukiangalia kwenye Riyadhus Salihin anasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya, ameipa talaka kama mke ameiwacha kabisa. Kama Sayyidina Ali aliambia dunia, nimekupatia talaka tatu, mtafuta nyingine mcheze akili zake, si mimi. Talaqu dunya wa khafu fitana. Kuna fitna ngapi leo zimetuzingira? Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, waliangalia wakaipima dunia wakaona hapa si mahali pa kweli pa kuishi. Pa kuishi pa kweli ni peponi unaporidhikiwa na Mwenyezi Mungu, ukiwa una afya ya milele, uhai wa milele, mamako yuko na wewe daima abad, unazo pesa ama unazo ni daima. Lakini hapa wakhafu alfitan nadharu fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin watana ja'aluha lujjatan, ni kama wimbi kubwa. Wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, wakafanya kwamba kwenye bahari ambayo yaenda vibaya, wakasema kuokoka kwenye bahari hii mbaya ni kwa amali njema. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik hapa duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie ikiwa tumeyapata ni kwa tawfiki Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutokana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ule wakati uliobakia tumuombe shekhe letu pate baraka zake, hasikii vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya insha Allah, aweze tupate zile nuru zake na darasa iendelee vizuri insha Allah. Ule wakati kidogo uliobakia tupate baraka zake.